You see the whole of that section from
Ni utulivu unaoliwaza moyo mara tu unapoingia katika mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Lakini taswira nje ya mbuga hii ni tofauti. Hali ya atiati bado imetanda kutokana na kushambuliwa kwa wenyeji mara kwa mara na wanyamapori, hususan simba, kisa ambacho kiliwafanya kupandwa na mori na kuwaua simba sita hiyo jana. Wenyeji hao wanasemekana kuwa pia walishambuliwa na simba usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa msemaji wa KWS Paul Mbugua, swala la mzozo unaotokana na utangamano kati ya binadamu na wanyama linachangiwa na mambo kadhaa.
Hifadhi haijazungukwa na ua sehemu zote. Kwa kawaida wanyama huwa wanatokea hapo, wanaenda kule wanaenda, na baada ya muda wakitaka kurudi wanarudi. Simba wakati mwingine anakutana na ng'ombe, mbuzi, na akipata ng'ombe na mbuzi anawaua, alafu kiini cha mzozo kinatokezea hapo.
Kukosekana kwa suluhu ya haraka basi huenda ni kigezo muhimu cha wenyeji kuchukua sheria mikononi, wakitishia kutekeleza maafa zaidi.
Wachukue simba yao waende waweke, ama sisi tuue simba kabisa.
Basi kama serikali hapana angalia sisi wanajiangalia wenyewe.
Ni vigumu kuhifadhi wanyama pori bila wananchi. Bado tunajadiliana na hawa vile tutaweza kusuluhisha shida hiyo ya wanyama. Tumeweza kuweka kikosi kingine, kwa kimombo tuwakiita Problem Animal Management Unit, na tumekileta, tumekiwekea hema karibu na hippo pool pale chini, na kitakaa hapo kwa muda, ndio kukiwa na shida ni kuvuka tu mto.
Mbuga la wanyamapori la Nairobi limepoteza simba saba katika siku za hivi majuzi na kuacha mbuga hiyo na simba 25 pekee, takwimu ambayo imeathiri pakubwa sekta ya utalii. Mzozo uliopo kati ya binadamu na wanyamapori kwa hakika ni suala ambalo linahitaji kuja kwa pamoja kwa washikadau katika juhudi za kuutatua na kupata suluhu la kudumu. Charles Chalo, Citizen Nipashe, katika mbuga la wanyamapori la Nairobi.